Sawa sawa, kwa hivyo hakikisha katika ndondi husemi ukamaliza, kile kidomo chako kinaweza kukuponza. Mbaruku alikuja studio akasema ataua mtu na mazishini hata kwenda, lakini naona mambo yaligeuka ndivyo sivyo. Tusonge mbele katika mashindano ya vyuo anuai yale ya Lake Region ama ukipenda ukanda wa Ziwa. Weekend hii pia alikuwa na mashindano mengi, timu za Bondo zilishiriki, Siaya, Riat, na sasa twende tukaangalie baadhi ya wale washindi, kwa sababu Bondo ndio walinyakua ushindi katika ujumla ule. Hata timu ya Siaya ilifanya vizuri pamoja na ile Riat. Tuangalie mashindano yale yalikuwaje.
We have lost in a fifth set, and we are not that happy because we ought to have won that. I know my team, and I know they are going to do best in the next match.
It was a short notice, but within that short notice, we managed to get a team, and the team was also ready. I appreciate them so much. They could do the training after classes, and they were very, very ready to do it every day. And through that training, that's why we managed to reach here.
When it comes to the national championships, there's a very high likelihood that the champ will come from the Lake region. So I'm very sure that this region is fully prepared for the upcoming national tournaments. Maybe what I can add as at this point is the fact that as a country, it is important now for us to expand the conversation so that we bring on board the other East African countries, whereby we have an arrangement such that after the national championships, we can also have the international championships, which now involve the East African countries.
The teams performed very, very well, and I'm convinced that they did their best, and we have got two teams proceeding for nationals. So I want to tell you that sporting activity is one of our core values at Bondo TTI, because sports is very, very important in the lives of young people. If it is not academics, they can also excel and earn their livelihood through sporting.
Haya, sawa sawa, tunaingia pia katika kile chuo cha anuai cha Eregi ambacho kilishiriki mashindano yale ya mkoa wa Magharibi, na mwalimu wao mkuu Bwana Gideon Katua Maundu anasema kwamba azma yao kubwa ni kwamba wataweza kushiriki mashindano ya taifa ya vyuo anuai na pia washinde. Ni timu ambayo imejumuisha